Wanafamilia wa Shamba Hub TZ, karibu katika makala zetu za kilimo na ufugaji. Tuko na ndugu zetu hawa TARI, taasisi ya utafiti wa kilimo. Wanafanya tafiti katika mambo mbalimbali, hasa mbegu na vitu vingine, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia na kulitazama zao la ngano. Watu wengi wamekuwa wakituambia kwamba tunahitaji tujue ABCD za zao la ngano, na leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taratibu zote za zao hili la ngano. Kama unavyoona, ngano imestawi ikiwa imekwenda hewani. Sikuzoea kuna ngano nyingi sana zinakuwaga ndogo ndogo, lakini hizi unaziona kabisa ya kwamba ngano zimekwenda hewani. Tuko na ndugu yetu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na atueleze zile taratibu zote za zao hili la ngano. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Naam.
Kwa jina naitwa Wilson Edwin Fungo, niko kwenye kitengo cha uzalishaji wa mbegu za ngano TARI Uyole. Zao la ngano linahitaji jotoridi ya sentigredi 16 mpaka 24 na kuendelea. Pia linahitaji umbali kutoka usawa bahari wa mita 1600 mpaka 1000 mpaka 2000. Na saizi tunavyoendelea kufanya utafiti, tuna baadhi ya mbegu ambazo tunazalisha ambazo zinaweza zikawa zinaenda hata zile sehemu ambazo zina ukame na jotoridi la chini kabisa kuanzia sentigredi labda 120, 1200 na kupanda juu kidogo. Tuna aina 11 za ngano ambazo tumeshazifanyia utafiti na ziko tayari kwa ajili ya wakulima, ambazo kuna Sifa, kuna Juhudi, kuna Merina, kuna Shangwe, kuna Ngori, kuna TARI Wheat 1, TARI Wheat 2. Hizo ndizo ambazo tumeziweka kwenye maonyesho yetu, ambayo kuna ya kwanza ambayo ni Sifa.
Kwenye hizi ploti.
Kuna ya kwanza Sifa, kuna Juhudi, kuna Merina, kama tulivyokuwa tumeweka zile demo zetu kule mbele inaonekana vizuri. Pia zao la ngano linahitaji udongo wa kawaida ambao ni wa kawaida, hahitaji mvua nyingi sana, na spacing yake kati ya mstari na mstari tunaweka sentimita 25, nyingine 20. Lakini kuna njia mbili, tunaweza tukatumia mashine kupanda au kutumia watu wa kawaida kupanda kwenye zao la ngano. Na mbolea ni zile zile za kupandia tunahitaji na za kupandia na za kukuzia.
Ni mbegu ipi hasa ambayo mara nyingi imekuwa mkishauri kwa watu wa nyanda za juu kusini waweze kuzilima kwa wingi kutokana na hali ya hewa na ardhi na vitu vingine?
Kwa hizi mbegu zetu 11 zote ambazo tumeshazitengeneza kwa nyanda za juu kusini, zote zinafanya vizuri. Sifa zilikuwa ni ile mbegu za mwanzo, zikaja Juhudi, kuna hizi zingine zinaitwa Merina, TARI Wheat 1, TARI Wheat 2 ambazo zinaendelea, lakini zote kwa ukanda wetu zote zinafanya vizuri, na zilichokuja kutofautiana ni time, muda ambao inakaa shambani. Kuna zingine zina siku 120, 150, zingine zina 110 kutokana na tafiti zetu zilivyokuwa zinafanyika, na tunazidi kupambana kufanya utafiti mwingi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi. Tunataka zile ambazo zinaweza zikawa zinakaa muda mchache shambani na tunapata mavuno mengi. Kwa hiyo tunavyoviangalia ndio hivyo kwenye tafiti zetu. High yield, mtu anapata mavuno mengi kwa muda mchache, lakini mbegu zinakuwa bora. Kwa hiyo zote 11 sisi tulizozalisha zinafanya vizuri kwa nyanda za juu kusini. Sio nyanda za juu kusini tu. Tumeshaanza kufanya utafiti na kati, nyanda za kati na sehemu zingine ambazo ziko zina hali ya hewa tofauti na huku kwetu.
Kwa mtu ambaye anahitaji kulima kilimo hiki cha ngano, hafate taratibu zipi kuanzia uandaji wa shamba, lakini pia jinsi ya upandaji, zile spacing. Naona hapa kuna namna ambavyo zimeachwa hachwa hizi. Afate taratibu zipi?
Taratibu ya kwanza ni kuliandaa shamba, ambayo kwa mkulima yote anajua jinsi ya kuliandaa shamba ni kutoa vichaka vichaka na unalilima vizuri shamba lako. Zao la ngano aliendagi sana chini, kwa hiyo lazima upige haro liwe limelainika vizuri. Baada hapo kuna njia mbili, unaweza ukapanda kwa kumwaga, kwa wakulima wengine wanafanya hivyo, lakini sisi tunawasisitiza sana watumie mstari. Kati ya mstari na mstari ni sentimita 20 mpaka 25. Kati ya mbegu na mbegu waga ni drilling, tunazidondoshea tu kwa umbali ambao ni wa kukadiria makadiria.
Makadirio.
Lakini kwa mashine tukitumia planter inakuwa iko settled kabisa kwa umbali ambao kati ya sentimita 25 25 na inafanya drilling.
Ile naacha.
Even kuna ile mashine ambayo tunatumia kwenye large scale yenyewe ni ya kubroadcast. Una calibrate amount ya mbegu unayotaka labda kuweka ni kiasi gani. Kwa mfano kwenye ekari moja sisi tunatumia kilo 33.
au kwenye hekta tunaweka kilo 80 mpaka 120. Kwa hiyo yenyewe kuna seti mitambo inamwaga yenyewe au ambayo inayochora mistari lakini inapanda moja kwa moja. Mbolea tunazozitumia ni dapu za kawaida ambazo zina nutrients za kuianzisha ngano kutoka ndogo ili ifike level nyingine. Baada hapo tunakuwa na zile mbolea za kukuzia tunafanya mara moja. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna changamoto ya uvunaji. Zao la ngano walikuwa wanatumia siko na nini watu, gharama za kuvuna zilikuwa kubwa, lakini sasa hizi tunashukuru Mungu kwa sababu ya teknolojia, zimekuja mashine ndogo ndogo ambazo hata mkulima mdogo anaweza akazitumia kuvuna. Kwa hiyo swala la kuvuna ngano limekuwa sio shida kubwa. Na hata hivyo ukilinganisha na mazao mengine lenyewe halina gharama kubwa za uzalishaji. Gharama inakuwa kwenye kupanda na upatikanaji wa mbegu sio gharama kubwa sana, na haina palizi za kutumia watu. Unatumia dawa ambazo ukishapiga dawa mara moja tu basi mpaka unakuja kuvuna. Kwa kifupi ndio hivyo.
Aha. Kuna tofauti gani kati ya ngano hizi? Kwa sababu hizi naziona zina ndefu, alafu kuna ngano zingine naziona zikipandwa zinakuwa fupi. Labda tatizo liko wapi au tofauti iko wapi ambayo inasababisha kwamba ngano hizi ambazo mnazo hapa zinakuja juu, yani zina kimo, alafu zingine zinakuwa ziko chini?
Alilojibu nitalijibu kwenye swali lako, lina majibu mawili. Tunavyoendelea na tafiti zetu, kwa sababu tunaanza kwenye mifumo ya kuvuna ngano kwa kutumia mashine. Mifumo yetu ya utafiti wetu huwaga tunatafuta ngano ambayo ina urefu fulani, inarefuka kwenda juu zaidi kwa ajili hata mashine inavyovuna isipate shida kuitafuta chini. So, jibu la kwanza. Yaani tafiti zetu zote zinakuwa tunaangalia ule urefu fulani kwa ajili ya mashine kuvuna isiwe inachota na udongo chini. Jibu la pili, zile zingine unazokuta ziko chini sana ni fupi. Mara nyingi kwa sehemu zingine kwa wakulima na wapi unaweza kukuta labda zimekosa virutubisho sahihi, kwa zinakuwa ziko chini. Na sisi zetu zote zinaonekana zinatofautiana kwa baadhi ya urefu, unaona kama ile pale ni ndefu kidogo, lakini nyingine ni fupi, ni aina tofauti kutokana na tafiti zetu. Lakini zile ambazo unakuta ziko chini kabisa, iko chini haieleweki, zinakuwa zimekosa virutubisho sahihi ambavyo vinahitajika kwenye ngano.
Virutubisho.
Na vyenyewe labda ni sababu ya mbolea au ukame, au wakati mwingine ni sehemu hiyo tu sio rafiki kwa kupanda zao la ngano.
Aha.
Ndio.
Sawa. Na taratibu za ukishapanda pale tunatumia, kuna dawa yoyote ambayo inatumika kuwekwa kwa ajili ya wadudu na vitu vingine na magonjwa au
Okay, sawa. Zao la ngano ni kama mazao mengine. Ukishapanda kuna dawa za wadudu ambazo tunapigaga kwa ajili ya kuzuia isikije ikakata ule mmea, kwa sababu mmea ndio inayotengeneza chakula cha mmea. Kwa hiyo wadudu
akishambulia
wakishambulia haiwezi kuwa na afya bora. Kwa kuna umri fulani ikifika huwa tunapiga dawa za wadudu. Alafu tunapiga dawa za ukungu, fungicide, and then tunakuja kupigaga dawa za kuzuia magugu kwenye shamba la ngano. Vyote vinapatikana. Na kwenye large scale huwaga tunatumiaga mashamba makubwa, tunatumia kabisa mifumo ya matrekta kwa ajili ya kuzuia majani kama haya.
magugu kwa maana majani kama hivi?
Kuna dawa ambayo ikipigwa hayawezi kuota tena.
Aha.
Ndio. Na hayaoti msimu mzima.
Magonjwa inapigwa mara moja tu hiyo.
Mara moja tu kwa mwaka. Badala ya kuingiza watu, una eneo, una shamba kubwa, huwezi kuingiza watu.
Aha.
Kwa hiyo unatumia mashine tu, tunachanganya dawa kwa rate inayotakiwa, tunapiga mara moja tu.
Aha.
Ndio.
Na magonjwa ambayo yanasumbua sana kwenye ngano ni magonjwa gani hasa?
Magonjwa ya kutu ambayo yanasovika, sio kwamba dawa hazipo. Magonjwa ya kutu dawa tunazo, magugu dawa tunazo, alafu kuna kutu, kuna hizo fungicide na yenyewe dawa zinapatikana. Kwa hiyo zote, yani hakuna ambalo kwenye ngano unaweza ukasema ni tatizo ambalo halina dawa. Yote yana dawa zake ambazo tukishachanganya unaweza kutibu.
Kitaalamu hasa ngano, kwa mfano kwa ekari, mtu akilima vizuri kwa kufuata zile taratibu zenu ambazo nyinyi mnampa, ana uwezo wa kutoa kiasi gani cha ngano?
Kwa mfano kwenye ngano tulizofanya tafiti kwetu, nyingi zinaanzia gunia 8, 9 mpaka 11 ya kilo 100 kwa ekari moja. Kwa matunzo yako, mbolea ulivyoziweka na eneo ulilopanda inaanzia 8 mpaka 11, unaweza kupata hiyo kwa uhakika kabisa.
Kwa uhakika kabisa hiyo.
Kwa mfano kama Sifa miaka nyuma ilikuwa inaenda hadi 5, gunia 50 kwa hekta, ambayo ukiconvert inakuja karibu eka 2.5 unapata kwa, ila kwa ekari Gunia 10, 8, 11.
Aha. Sawa. Kuna lolote lile ambalo ungependa kumwambia mkulima hivi sasa kuhusiana na kilimo hiki cha ngano, lakini pia kuhusiana na nyinyi kama TARI?
Kwa wakulima sisi tunazidi kuwasisitiza waje TARI kujifunza uzalishaji bora wa ngano, wapate mbegu bora na elimu bora kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi na teknolojia mpya ambazo zinazidi kuwepo kwa ajili ya kuzalisha zao la ngano.
Na
Kwa kifupi ndio hivyo.
mtazamaji wa Shamba Hub, umesikia hapa kuhusiana na kilimo hiki cha ngano. Kwa mengi zaidi, kama unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha ngano, basi fika pale ofisi za TARI Uyole uweze kupata elimu zaidi, lakini pia mbegu za ngano, si tu ngano, hao wamejikita katika masuala mbalimbali, kilimo cha viazi, miparachichi, lakini pia ndizi, wanafanya tafiti ya mazao mbalimbali. Kwa hiyo ukifika TARI Uyole unaweza kupata darasa, lakini pia unaweza kupata mwanga namna bora za kulima kilimo chenye tija. Mimi ni Sauti Biego, leo tulikuwa hapa kuzungumzia kilimo hiki cha ngano.